Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2020, siku ya Ijumaa. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya Ukristo wetu katika matendo na maneno yetu. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Luka sura ya 6 aya ya 39 hadi aya ya 42. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia wanafunzi wake misali, Je, aliye kipofu aweza kuongoza kipofu? Hawatatumbukia shimoni wote wawili? Mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake, lakini kila mtu ambaye amehitimu hulingana na mwalimu wake. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyomo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utawezaje kumwambia ndugu yako, ndugu yangu, niache nikitoe kibanzi kilicho ndani ya jicho lako, nawe huiangalii boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi kilichomo katika jicho la ndugu yako. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Leo ni siku ambayo kanisa linatufundisha kuwa Kristo hakuja duniani kutupatia hekima ya kibinadamu, bali hekima ya Kikristo, hekima ambayo ni Mungu pekee anayeweza kuifundisha. Kristo hakuja kutufundisha tuchukue tahadhari katika kuongea kwetu ili watu wasitambue hali yetu ya ndani. Huu ungekuwa ni unafiki. Lakini kwa kuangazwa kwa ndani, kile tunachoongea kiwanufaishe wasikilizaji wetu na kuwafundisha na kuwa mwaliko wa wao kuwafanya wawe watu wema zaidi. Kristo alipokuwa anafundisha alisikilizwa na makundi mawili ya watu. Kundi la kwanza ni la watu wa kawaida ambao walikuwa na kiu na shauku ya kumsikiliza, wakiwa tayari kupokea ujumbe wake na kufanyia kazi maishani mwao. Na kundi la pili ni lile la Mafarisayo ambao walikuwa wakimpinga kwa hali na mali. Ni katika kundi hili la pili Bwana wetu Yesu Kristo tumemsikia akifundisha katika Injili ya leo na kukemea waziwazi unafiki wa Mafarisayo wa kutenda kinyume na maneno yao, kwani walijidai kwamba wao ni viongozi wa kiroho kwa watu wao. Hata hivyo, walikataa kupokea mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo yalitoka kwa Mungu mwenyewe. Na kwa kufanya hivyo waliukataa mwanga, na hivyo kwa hiari yao wanakubali kuwa vipofu. Watu ambao ni vipofu hawawezi kuwaongoza watu wenzao vizuri. Rejea Injili ya Luka sura ya 6 aya 39. Je, kipofu aweza kumwongoza kipofu mwingine? Hakika wote watatumbukia shimoni. Bwana wetu Yesu Kristo aliwataka warekebishe na kuyatengeneza maisha yao kwanza kabla ya kuwasahihisha wengine, pale anaposema, toa boriti lililo katika jicho lako kwanza, ndipo utakapoweza kukiona kibanzi kilicho katika jicho La jirani yako. Rejea Injili ya Luka sura ya 6 aya ya 42. Kwa elimu ya kibinadamu inawezekana kwamba mwanafunzi aliyebahatika kiakili akampita mwalimu wake, lakini hali haiwezekani kuwa katika Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hekima na upendo wake hauna mipaka. Kwa hiyo tunapaswa kufurahia kuwa wafuasi waaminifu wa Kristo na daima kujaribu kufuata mfano wake kadri inavyowezekana. Kwa maana mwanafunzi si mkuu kuliko mwalimu wake, lakini anapohitimu anakuwa sawa na mwalimu wake. Rejea Injili ya Luka sura ya 6 aya ya 40. Hata hivyo, lengo kubwa la mafundisho ya Yesu Kristo kuhusiana na maongezi ya wanadamu haikuwa kusisitiza muono hasi, ila muono chanya wa maongezi ya wanadamu, na ujumbe wake ni kama ifuatavyo. Mungu ametupatia zawadi ya uwezo wa kuongea ili katika kuongea huko tuweze kuongeza furaha ya wasikilizaji wetu na kuwafundisha kama yeye mwenyewe alivyofanya. Na mwisho, tunaalikwa kumruhusu Kristo atawale maisha yetu ili tupate kujifahamu vyema na kuwa na uwezo wa kuwasaidia wengine katika upofu wao wa kutotambua neema za Mungu katika maisha yao ya kila siku. Tuombe Mungu Mwenyezi atujalie kutambua na kukiri dhambi zetu ili tupate kuona vyema, na mwisho tuwaongoze pia wenzetu katika njia iendayo mbinguni. Tafakari hii imeandaliwa nami Fratel Rafael Evans Feluzi wa Jimbo Katoliki la Sumbawanga. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa kwanza wa tauhidi. Tumsifu Yesu Kristo.